Tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Ayubu. Biblia nasema maisha yake ya mwisho ilikuwa bora kuliko maisha ya kwanza, sababu ya tumaini iliyojengwa ikawa imara, ambayo haikuyumbishwa na maneno ya mwenzake mke wake. Akasimama ili tumaini iweze kutimizwa. Biblia nasema kila kitu kilichopotea alipatiwa maradufu. Bwana apewe sifa. Maradufu maana yake kile kitu alichokuwa nacho mbili moja akapewa mara mbili, alichokuwa nacho mbili akapewa mara nne. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya tumaini iliyojengeka vizuri. Haleluya. Ndani ya wokovu tunahitaji Roho wa Mungu ili hata maombi yetu yaweze kumfikia Mungu. Maana maombi bila Roho wa Mungu, haifiki kwa Mungu. Kusikia anasikia ili haigusi Roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kila moja hii haina upendeleo, ina kila mtu ambayo Mungu amesema katika kinywa cha Yeremia ambacho tuliimba hapa kwamba wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mii, hakuna jambo lolote lililo gumu kukushi. Hatuimbi tu, iko ndani ya Biblia. Nani amewahi kukutana nayo? Iko ndani ya Biblia, hatuimbi tu. Bwana apewe sifa. Amen. Na neno la Mungu halikosei, ikinena inanena kikiwa na sababu ya kunena. Maana Mungu hakosei. Aliponena asubuhi alikuwa na sababu ya kunena haya, anaponena saa hii ana sababu ya kunena saa hii, na hata ya baadaye ambayo mimi na wewe hatujui, Mungu atanena akiwa na sababu ya kunena. Haleluya! Wapenda, tunahitaji Roho ya Mungu ambayo ni nguvu ya Mungu. Hapo ndipo nguvu yetu ipo. Roho wa Mungu tusaidia kuomba. Haleluya. Roho ya Mungu ndiyo itakayokuongoza hata katika mfungo na hata itakutia nguvu ukafunge jinsi Mungu anavyotaka. Bwana apewe sifa. Na ukifunga jinsi Mungu anavyotaka, sio kufunga kwa minajili ya faida yako. Ukifunga kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu yuko pale pamoja na. Haleluya. Ila ukifunga kwa sababu ya wewe mwenyewe, Mungu hayuko nawe. Halo? Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe unajipata wapi asubuhi ya leo? Maana ajuaye kesho hayupo, ila Mungu ndiyo anayeona kesho. Sisi tuliona jana ndio tunajua, tuko leo ndio tunayojua. Hii ndio sababu tuko mbele za Mungu ili aturehemu, ili aweze kutusaidia, ili kule mbele tunakoenda tusikoona, Mungu awe pamoja nasi. Kanisa la Mungu, Mungu aipigishe hatua. Watumishi wa Mungu, Mungu awape nguvu na umoja. Roho wa Mungu akiwa ndani yao, awape upendo hata ya kutembeleana, kujuliana hali. Awape hekima ya kutafuta wajane na mayatima wako wapi na tutawafikiaje. Je, wagonjwa tunaweza kuombea? Maana haya yote pasipo Roho ya Mungu haiwezekani. Bwana apewe sifa. Roho wa Mungu ndiyo atakaye kuongoza uwafikie waombolezaji Wanaoomboleza, maana hao wanakuhitaji. Bila roho ya Mungu, tunapoketi na watu wa dunia, tunasengenya kanisa na watu wasiowajua Mungu, na hivyo tunawazuia wasiingie ndani ya kanisa, maana kanisa uliomo ndani umeshaliharibu jina, yule atakujaji. Bwana pewe sifa. Roho wa Mungu na atuongoze ili dunia ipate kuokolewa, maana Biblia imesema tutaenda kote, hakuna mahali tutazulika kwenda, Roho wa Mungu akiwa juu yetu. Naomba tusimame. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Inua mikono yako juu. Maana Biblia inasema kwamba hakuna jambo lolote lililogumu kumshinda Baba aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuwepo jana, yuko na atakuwepo milele, Mungu mwenye enzi zote, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye vyote, aishie na kutawala, mtakatifu wa Israeli, aliyetuleta hapa, akiwemo wageni ambao hawajawahi kuja hapa, akiwa na kusudi maalum waleta mahali hapa. Maana Mungu hakosei, Mungu hachelewi, Mungu hatendi baya, Mungu hatenda mema. Alikuleta na kusudi, ana sababu, anayo kila kitu unachokihitaji. Jambo la msingi ni kwamba urudi kiroho, ujirudi kiroho, usijirudi kimwili, ili Roho wa Mungu achukue sehemu zote za maisha yako. Baba, tuko mbele zako, tulio wadhaifu sana, tulio wanyonge, tuliopondwa na kuumizwa, tuliojaribiwa, tuliotegwa, tulioambiwa mengi, tuliosengenywa, tuliosemewa mabaya. Lakini leo hii siku timilifu, tukiwa mbele zako, tuna uhakika na wewe kwamba mzigo wowote ulioletwa mbele yako utauchukua na kutupa mzigo wako ulio mwepesi unaoongozwa na Roho wako Mtakatifu. Huu ndio tunaohitaji adhuhuri ya leo. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa, aliyekosa amani, akutane Na amani leo. Aliyekosa tumaini akutane na tumaini, aliye mgonjwa apokee uponyaji, aliyejeruhiwa ukamfunge majeraha katika jina la Yesu. Nguvu ya kuzimu tunararua, mavazi ya kuzimu tunararua, nguvu zote za giza tunaharibu, misingi iliyowekwa kinyume tunabomoa. Jehova, kila mwinuko iliyoinuliwa katika ulimwengu wa giza tunayabomoa katika jina la Yesu. Tupe amani, tupe amani leo hii, tupe tumaini, tupe nguvu ya kusonga mbele. Roho wako Jehova itujilie adhuhuri ya leo, na tukae kiroho, tusikae kimwili, tusisengenyane, tusineneane uongo, tusihukumiane, tupendane, tuwe mmoja, tukiongozwa na Roho wako. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya wazee na uongozi mzima wa kanisa lako. Utakatifu uongoze kanisa hili, ili kanisa hili liongezeke siku baada ya siku, na Roho Mtakatifu akae ndani. Asante ukitenda haya sawa na mapenzi yako, katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen.